Gaki omwana one gaki orenge buya gaki omwana acha koba ekerema gaki, gaki omwana acha koba ekerema gaki.
Kwa majina ni Caroline Nyaboke. Mimi ndio mama Titus Ondari. Tunakanga Nairobi side za Rongai. Nilileta mtoto wangu hapa Adventist, Riang'ombe Adventist Primary School. Sasa kulikuwa on Tuesday jioni, watoto walikuwa wanakuja hapa kucheza mchezo. Sasa mtoto kuna ango yake anaendesha pikipiki, anapenda wa hawa watoto wa brother yake. Sasa akajaribu kupita kwa na pikipiki ndio mtoto amuone, aweze kumnunulia chochote, hata maji hata kasoda, hakuona mtoto. Akasunguka akasunguka, hakuona mtoto. Kuna mtoto wa jirani pale Eronge, akaona huyu ango yake, akamuita. Akaambiwa, nimeambiwa na Titus, nikipata mtu yote wa kwao nimwambie ako hali mbaya na hajiwezi na hatembei, hajiwezi. Na alipiwa on Sunday kwa sababu alitupa shoti ya shule, ndio maana ilifanyika akaweza kuchapwa. Alafu vile yani walikuwa wanamchapa ni watoto walimshikania miguu mikono, ndio wakatandika huyo mtoto. Sasa mimi vile nilipoelezwa hivyo, nikachukua namba ya group. Nikamwambia mzee, hebu nitafutie namba ya group. Sinanga hii namba ya wanaficha. Huwezi pata namba ya mwalimu wa hii shule upige. Akaniambia wacha nijaribu kutafuta namba ya group ndio niweze kuongea na huyu mtoto. Tukapata hiyo namba. Kupiga haichukuliwi. Nikapiga kama mara tano ndio ilikuja ikachukuliwa baadaye. Nikaambia huyu mwalimu, mimi ndio mama Titus Ondari, naweza ongea na huyu mtoto? Na mtoto hako sawa na ako kwa class. Yaani sikumweza kumtolea ukali yoyote. Nikaanza kumpembeleza, fanya hivi kwanza, nipatie mtoto niongee na yeye. Na mtoto hako kwa class na hatutakiwi hivyo, ni kudisturb mtoto. Nikamwambia hapana, fanya hivi, nipatie mtoto niongee na mtoto. Akaenda akaleta mtoto. Mtoto akaja, akaanza kuniambia mama, mama, niko sawa. Dadi ako wapi? Nikampatia simu. Dadi, niko sawa. Nilikuwa hali mbaya lakini kwa sasa niko sawa. Niko sawa. Roho yangu haikuamini. Mbona mtoto anaongea akipapa? Naongeangi hivyo. Huyu mwalimu akachukua simu. Roho yangu ikarudi. Nikaona hawa hawaniambii kitu ya maana. Baadaye ikafika kitu saa 6 ya usiku. Nikachukua simu ya mzee polepole, yangu haikuwa na credit. Tena nikapigia ule mwalimu nikamwambia, unaweza nipatia namba ya matron wewe shule? Akaniambia ngoja kidogo nitakutumania. Hakwenda kutuma. Tena nikampigia hachukui simu, nikampigia hachukui simu. Baadaye akaniambia ngoja niko kwa njia nakutumia, akatuma. Nikamwambia matron, unaweza nipatia Titus? Mimi ni mama Titus nakuomba nipatie Titus Ondari niongee na yeye. Akaniambia kwa hii shule yetu haturushiwi wazazi kuongea na watoto. Akaniambia mama, wacha nikwambie ukweli, sijiwezi. Kwa stairs sipandi. Nainuliwa na watoto, wananipeleka mpaka kwa kitanda, wananitoa na wananirudisha. Sina nguvu na sijiwezi. Sasa vile nilisikia hivyo, nikawa nilikosa nguvu. Kuna brother yake ako hapa Nyamira. Nikampigia simu nikamwambia nataka ukimbie shule, mtoto ako hali mbaya. Akaniambia sasa vile aliniambia hivyo akaniambia basi kesho asubuhi mapema sana naweza kimbia shule ndio niweze kukua tujue mtoto ako hali gani. Sasa mtoto vile huyu alikimbia, walimu ni kama hawataki kupeana mtoto, wanamficha ficha. Akamwambia hapana, nipe mtoto nimpeleke hosi nikatibu mtoto. Na hapana, shule kuna pesa ya kutibu watoto, si watoto haturuhusi watoto hivyo kwenda kutibiwa nje hivyo. Tunaruhusu watoto saa zile washatushinda. Nikamwambia hapana, huyu akamwambia hapana, mimi sitaki mambo mingi, mimi naomba mnipe mtoto. Wacha kufanya hii maneno ikuwe kesi kubwa, nipe mtoto niende naye hosi. Wakampea mtoto jana. Mtoto aliumia Sunday.
Sasa vile walimpea mtoto, akaniambia wacha nimpeleke hosi, tutashughulika. Na nikamuuliza, ungeweza kunipigia picha ya huyu mtoto nione hali yako? Akanionyesha kama ka video. Kama ka video na vile amechomeka, amegongwa. Nilianguka. Nilianguka. Mimi vile niko hivi niko na mtoto wa mwezi mmoja. Nime travel from Nairobi na mtoto wa mwezi mmoja mpaka hapa. Na huyu mtoto namsomesha kwa ugumu, sio niko nayo, kwa ugumu. Sasa mimi wacha nikwambie, sijui sasa maisha yangu itakuwaje. Na huyu ni mtoto wangu, ndio first born wangu. Sasa anatembea kama kiwete. Sina chochote. Yaani hiyo mimi sijui hata ninapitia majaribu aina gani hiyo. Sasa mtoto ndiye ananiambia mimi mambo na boarding, mambo na kusoma, wacha ni relax kwanza. Wacha nitulie akili kwanza. Mtoto anaongea kama wazimu. Sasa hao wameniharibia mtoto akili kabisa. Na ni mtoto wangu ndio wa kwanza. Hasa haribiwa masomo.
Daktari nyorosa hii maneno. Msiponyorosa hii maneno, mimi karibu sasa kuanguka. Piga pande tena, piga pande tena, mimi narudi hapa. Sasa hii mtoto, hii mwalimu anapiga mtoto kama nyang'au. Hii mwalimu iko namna gani? Mimi sina mengi, sina mengi, alafu wananipatia kwa hii yangu ni mia chache tu. Hiyo ni mjukuu wangu. Hiyo sasa mwalimu ni nyang'au. Hiyo ni mwalimu ni aina gani? Kupiga mtoto, hata siku hizi mtu anapigwa kweli? Mimi sina.
Four suspects. We are yet to arrest the teacher. Somehow he escaped our dragnet in the morning, but we are still on his pursuit. We have arrested the patron or the person who takes care of the dormitories, because one way or the other he's linked up to the assault, because the information we have is he's the one who even fetched the pipe that was used to cane the child. We've also arrested the class teacher, because you've seen that he kind of tried to tamper with the register to mark the child like he was in class, whereas he wasn't. So there is that kind of complicity on the part of the school management. The principal says she was not there, but the deputy, so those are issues that he would have come to his attention, because for 3 days the child was still in the dormitory. So they knew what they have done, and they had kept quiet. So it's like they were trying to cover up the whole issue. So we are still investigating, and eventually we will take those responsible to court. The punishment. Even the patron was also there watching, so he is actually involved in the whole act.